Hayawi hayawi sasa yamekuwa karibu tena, ni matokeo kutoka Mlimani City moja kwa moja. Kila mmoja wa Tanzania wanachadema walikuwa wakisubiria kuona matokeo ya uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nani ataibuka kidedea katika uchaguzi ambao umegusa Watanzania karibia wote, Tanzania nzima, wanachadema na duniani. Baadhi ya maeneo huko mitaani watu walikuwa wanaangalia kwenye mabanda ya video kama vile ambavyo wanafuatilia mpira wa miguu, basi wakawa wanafuatilia uchaguzi wa Chadema. Hatimaye Tundu Lissu aongoza kwa asilimia 51, lakini Heche akiwa na asilimia 57. Hivyo matokeo ni kwamba Tundu Lissu ndiye mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia Heche akiwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa kutoka ukumbi wa Mlimani City, Tundu Lissu na John Heche wanaongoza katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Katika mchakato huo ambapo kwa sasa zoezi la kuhesabu kura linaendelea, taarifa kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika ndani ya chumba cha kuhesabia kura zinadai kuwa Lissu amepata kura zaidi ya 500 sawa na asilimia 51, wakati kwa upande wa Heche naye akipata kura zaidi ya 500 ambazo ni sawa na asilimia 57 ya kura zote. Tundu Lissu anayegombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, kwa taarifa hizo anaweza kumshinda mshindani wake wa karibu Freeman Mbowe, wakati Heche ambaye anawania nafasi ya makamu mwenyekiti Chadema Tanzania Bara ameweza kumshinda mshindani wake wa karibu Ezekia Wenje katika uchaguzi huo. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Mdude ameandika Tundu Lissu aka Joshua sasa anapokea kijiti kutoka hapa Jangwani kutupeleka nchi ya ahadi. Tunakushukuru sana mzee wetu Freeman Mbowe aka Musa kwa kututoa Misri mpaka hapa Jangwani. Lakini pia sio hivyo tu, God bless Lema naye kupitia akaunti yake ya Twitter ameandika hapa, ameandika retweet akimaanisha ya kwamba Tundu Lissu ameibuka kidedea. Watu mbalimbali Mwabukusi na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa X wanampongeza Tundu Lissu kwa kuibuka kidedea katika uchaguzi huu. Ni siku ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiria kwa hamu kufahamu nani ataibuka kidedea katika uchaguzi wa leo. Hivyo katika taarifa ambazo tunakuhabarisha ni kwamba Tundu Lissu ameibuka kidedea. John Pambalo ameandika hongera sana Mheshimiwa Tundu Lissu, hongera sana kaka John Heche, mnayo kazi kubwa mbele yenu ya kutunganisha na kutufanya wamoja. Adui yetu ni CCM, tuungane tumkabili. I wish you all the best. Lakini pia Hilda Newton ameandikwa John Wegesa Heche, lakini pia mwingine hapa ameandika ni Twa Mwaipaya, makamu mwenyekiti Chadema Taifa, Mheshimiwa John Heche, baada ya kuposti picha ya John Heche. Lakini pia ukipita kwenye peji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chadema ni Bladi, naye wameposti na kuandika mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Lissu. Sativa ameandika kekundu kekundu, wajumbe hawaaminiki, baada ya kuposti picha ya Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo matokeo ni hayo. Tunaona hapa wengi wakitoa maoni yao, lakini kubwa na nafasi pia kushare maoni yako, lakini habari ndiyo hiyo. Tundu Lissu ameibuka kidedea.